Yanayoendelea. Kwa kweli binafsi yangu nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu kama mbunge ambaye unategemea ndio mtu ambaye labda kwenye jamii ingekuwa ni mtu salama zaidi, kwamba anaenda anashambuliwa vile, maanake sasa wananchi wetu huko mtaani sijui inakuwaje.
Nao baadhi ya wabunge wakatoa maoni yao juu ya tukio lililomtokea mbunge Tundu Lissu.
Kama mambo haya hayatakomeshwa, mimi nimetishiwa, kesho anaweza mtu mwingine akapigwa risasi. Hili la kwanza linashtua na linaumiza. Lakini la pili, Tundu Lissu ni mmoja wa wabunge waliolalamika kufuatiliwa na magari, na akatoa mpaka namba ya gari, rangi ya gari, akasema na idadi ya watu wanaomfuatilia. Kinachosikitisha kwamba sikuona hatua zozote zilizochukuliwa, ni kama vile watu walipuuza.
Mtu mpaka anapiga risasi zaidi ya 30 na anafanikiwa tena anaondoka kwenye geti mpaka anakimbia. Ni mazingira kwa kweli ambayo yanaweza kutia wasiwasi na sio kitu kizuri, na ni jambo ambalo linaashiria kwamba tunakoelekea sasa kama taifa tunaelekea sehemu mbaya.
Swala hili limeleta hofu sana. Mji wa Dodoma tumekuwa unajulikana kama ni mji salama. Kwa hiyo matukio kama hili limeshtua kidogo, kwa sababu wabunge hatuna ulinzi. Wabunge tumekuwa tunajachanganyika na jamii, hatujui kitu gani ambacho kimeendelea ama nyuma ya hili jambo. Na sisi kama wabunge tunakitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua za haraka.
Mambo haya yanayoendelea kwa kweli binafsi yangu nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu kama mbunge ambaye unategemea ndio mtu ambaye labda kwenye jamii ingekuwa ni mtu salama zaidi, kwamba anaenda anashambuliwa vile, maanake sasa wananchi wetu huko mtaani sijui inakuwaje.
Na.